Bwana, kuna ka story hapa katamu. Amazing, so amazing. Bwana Neema anakutana na Kelvin. Akamwambia, leo mpenzi wangu nimefurahi kuwa na wewe. Kelvin naye akamwambia, na mimi pia mpenzi wangu nafurahi kuwa na wewe. Yaani nikiwa na wewe najisikia kipekee duniani. Mwanamke ni wewe peke yako. Hakuna kama wewe kipenzi changu, roho yangu, dunia yangu. Ah, Neema. Basi Neema akasema asante darling, na mimi kabisa Kelvin, maisha yangu yote nimeweka mikononi mwako, nakupenda, natamani sote tuwe milele. Mara kimeseji kinaingia. Meseji kinaingia katika simu ya nani? Ya Kelvin. Neema kaifungua. Kuifungua bwana, sasa akakutana na ka message, usisahau sijui nini nini mambo ya usiku. Unajua? Basi Kelvin akasema, kwa nini? Kwa nini Neema amekasirika ghafla? Akachukua simu yake akaangalia. Kuangalia ile simu yake bwana, akuta kuna meseji ya mamkali wa nje. Alichukia kwa kweli. Basi Neema akatafakari katika moyo wake, mimi nimekosea nini? Kwa nini? Eh? Eh? Kwa nini lakini Kelvin anafanya hivi? Kidudu mtu gani kaingia katika penzi langu? Dakika mbili tumefurahi, dakika mbili ndio hivyo. Basi hapa na hapa Kelvin akawa anamwambia Neema, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kushika simu yangu. Sitaki na sipendi urudie. Hayo mazoea yameanza lini? Tena usiguse simu yangu tena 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 tena. Kelvin akaondoka. Alivyoondoka Kelvin, Neema akakaa ndani peke yake chumbani akawa anatafakari. Eh? Kelvin kwani anifanyia haya? Kaenda wapi? Atarudi kweli leo? Hmm? Au ngoja nimfuate nyuma nyuma. Basi damkali Neema akanyanyuka. Akawa anamfuata chocho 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 huku na huku, kakunja kule, kanyoosha njia, olelelele, anaona bamkali huyo anakata chocho. Akasema ngoja mfuatilie nyuma. Tusikose episode inayofuata ya pili, tujue kinachoendelea.